Niwaambie mpange laini, niwape 2,000 2,000, nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha? Lakini sio.
Mtazamaji, mbunge wa William Samoei Ruto Oscar Kipchumba Sudi amepata wakati mgumu kwa Wakenya baada ya kumwongelelea vibaya former President Uhuru Kenyatta. Mtazamaji wangu, nataka nikuchezee hii video yake Oscar Sudi akimwongelelea former President Uhuru Kenyatta vile amemwambia, lakini pia tuangalie reactions za Wakenya kwa sababu Wakenya wamezungumza sana. Mtazamaji wangu, wanamwambia Oscar Sudi kwamba wewe, serikali ya Kenya Kwanza iko worse zaidi ya serikali ya former President Uhuru Kenyatta. In fact, kuna opinion poll ambayo ilifanywa juzi tu, nadhani ni kama si Mizani Africa ni Infotrack, ikasema kwamba asilimia, sijui ni asilimia ilikuwa 80 ama ni 70 na kitu, 78 if I'm not wrong, asilimia 78 ya watu kutoka upande wa Rift Valley wanaamini kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa bora zaidi kuliko serikali ya sasa ya Kenya Kwanza ya Uhuru William Samoei Ruto. So hao ni watu wa Rift Valley ambao huko ni ngome yake ya kisiasa William Ruto, huko ni nyumbani kwake William Ruto. Lakini wanasema kwamba asilimia kubwa ya watu wa kutoka huko wanasema kwamba serikali ya Jubilee ilikuwa bora zaidi kuliko serikali ya William Ruto, kwa sababu wakati William Ruto aliingia kwa ofisi, watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba atakuja na mabadiliko, atabadilisha serikali ya Jubilee ama atabadilisha serikali ya Kenya Kwanza iwe bora zaidi kuliko serikali ya Jubilee. Lakini kufikia leo, ukiuliza Wakenya mahali ambapo huko, uliza kama kuna Wakenya wa 10, waulize ungependa Uhuru Kenyatta arudi kama rais ama tuendelee na William Ruto. Utashangaa kwa sababu watu wanasema kwamba afadhali vile Uhuru Kenyatta alikuwa anaendesha Kenya tu, kwa sababu hata kama alikuwa anachukua loan, hizo loan zilikuwa zinaonekana kazi ambazo zinafanya. Lakini saa hii tunaona loan inachukuliwa, lakini hatuoni kazi gani inafanyika. Miaka 3 imepita, hakuna mambo ambayo yanaendelea, bado miaka 2 ambayo ni ya siasa. Mtazame kwanza kabla sijaendelea kuzungumza zaidi vile Oscar Kipchumba Sudi amemwongelelea former President Uhuru Kenyatta pamoja na akiwa na Osoro, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Nishangaa ile mawaya namna hii. Na unajua mimi nashangaa. Mimi nashangaa na hawa viongozi kama huyu ndugu yangu ametoka hapa sasa hivi. Nyinyi mnaongea kuhusu maneno yenye sielewi. Mwachaneni na ule jamaa wa hapa kwenu. Jamaa ametoka tu Amerika, hata hajaongea mnapigia kelele. Ako na makosa gani jamani? Eh? Ule mtu anajua na wanajua ile vitu alifanyia nje wakiwa na Uhuru Kenyatta. So watu watulize boli, mwache kupigia ule mtu kelele. Hajasema kitu, ameshuka tu, amekuja kusalamia nyanya yake, amekuja kusalamia wazazi wake, na sisi nyinyi mnapiga kelele, hata mnapiga kelele mtu hajaongea, hajafungua mdomo kuanzia afike. Nataka nichukue nafasi hii kuambia watu wa Kisii. Mimi ninajua kwa muda mrefu nyinyi mmekuwa kwa upinzani. Hii ni mara ya kwanza mmekuwa kwa serikali ya karibu kwa miaka chache iliyo hapo ya nyuma. Nataka mjue na msikie. Hizi mabarabara zinajengwa, hii affordable housing, hii masoko. Unajua watu wengi wanaongea wakisema uongo, sijui nini, sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wa kanisa. Wewe msichana akiolewa leo apate mimba. Hiyo mimba inachukua miezi ngapi? Si ni miezi 9? Kitambo mtoto akunywe uji mpaka akule githeri inachukua muda gani? Sasa hii serikali ya William Ruto ya mwaka 2.5 unasikia huyu anasema sijui nini, yule anasema sijui nini. Nilikuwa naona hata mwingine ule former akitulecture jana. Mtu aliharibu nchi, alipora nchi. Lakini leo nimemwambia aende gym kwa sababu ile alipora nchi mpaka hata yeye mwenyewe amekuwa tofauti kidogo. Awachane na hii nchi. Wacha sisi tuje tushughulikie kanisa, tushughulikie mama mboga, tushughulikie watu ya bodaboda, tufanye hiyo ndogo ndogo. William Ruto na Kithure Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge mashule zetu, au mawaziri washughulikie watoto wetu wasome. Hiyo ndio kitu tunahitaji katika taifa la Kenya. Na hatutaki mtu kutuambia ati rais anafaa kuwa kwa kona ile. Hatutaki mtu kutuambia ati deputy president huyu Kindiki akuwe mtu wa mlima. Tunataka usawa kwa Wakenya wote. Kila mtu apate haki kama Mkenya. Tuko hapo watu wa Kisii. Mnatuunga mkono? Mnatuambia turudi hapa siku nyingine tena? Hebu nione kwa mkono wenye wanasema turudi hapa siku nyingine tena.
Nikaona viongozi wengine wakisema, oh, unajua tupangane, tunaambia vijana wajipange, sijui tukuje kufukuza sijui na kina nani. Wakati ulikuwa kiongozi, wewe kiongozi wa Kenya, it is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200.
Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga, watu wanajiua. Anapata shilingi 200 anaweka kandege, anapata shilingi 500 anaweka kandege, anauza pikipiki anaweka kandege, anauza shamba anaweka kandege. Nasikia kuna kandege kanafanya kakiendana na kila kitu yako, kakienda kakikupeleka hapa chini. It is under your watch that that thing was registered. Na ndio maana vijana wengi wako depressed, familia zinaumia, familia zinateseka, wamama wanabaki wajane. Hata siku hizi pia nasikia pia wamama wako na kandege, anapewa pesa ya kwenda kununua ya chama. Nilisikia kuna treasurer alipewa pesa ya chama akaweka kandege, wakati ilipotea akajiua. Tafadhali, it is your problem. Sasa tunajaribu kumaliza hiyo depression ambayo iliingia kwa vijana under your watch, under your leadership. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe ukiwa uongozini ndio umekosa. Wewe mwenyewe ndio ulifanya registration. Tutabadilisha sheria hiyo, maneno ya betting, tutabadilisha regulation, ndio vijana wetu warudi kazi, waache kutegemea hizo vitu kuamka asubuhi mpaka jioni. Kwa hayo mengi na machache, ni akina nani wamesema turudi tena hapa tukija tena? Hebu nione wale wanasema turudi. Mmesema turudi? Tukienda Kisii tuwasalimie, kwa sababu tunaelekea Kisii. Mtakuja kutusalimia pia? Mtakuja lini? Mtakuja leo leo leo? Haya, kwa sababu tunaelekea pia mchango ingine, ningeomba pia mimi nizindikishe viongozi wenzangu na shilingi 200,000. Mungu awabariki sana.
So mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba Wakenya wengi wanamtambua former President Uhuru Kenyatta. Wakenya wengi wanasema kwamba huyu ndio alikuwa kiongozi, huyu ndio alikuwa rais, na Wakenya wengi wanasema kwamba kama Uhuru Kenyatta angekuwa rais leo hii, Wakenya wangekuwa wanalia vile wanalia. Wakenya wangekuwa wanalilia kuhusu mambo ya affordable housing, Wakenya wangekuwa wanalia kwa sababu ya overtaxation, Wakenya wangekuwa wanalia kwa sababu ya kupoteza ajira, na Wakenya wangekuwa na furaha kidogo kulinganisha na vile wako sasa hivi wakati William Samoei Ruto ameongoza. So mtazamaji wangu, Wakenya wengi wanaonekana kumsupport former President Uhuru Kenyatta kuliko William Samoei Ruto. Wakenya wengi wanaonekana kusema kwamba former President Uhuru Kenyatta alikuwa bora zaidi kuliko current president ambaye ni William Samoei Arap Ruto. So sijui wewe kwa maoni yako mtazamaji wangu unasemaje? Unasema kwamba former President Uhuru Kenyatta ama unasema kwamba former President Uhuru Kenyatta ni alikuwa bora zaidi kuliko William Samoei Ruto, ama unaunga mkono maneno yake Oscar Sudi pamoja na Osoro kwamba Uhuru Kenyatta ndio alituingiza kwa matatizo? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.